Sisi kwa namna ya pekee kabisa tumeendelea na mifumo yetu ya malipo kwa kupitia mtandao wa serikali, na leo hii basi tunaomba kukujulisha kuhusu malipo ya ardhi ya tozo na pango kwa kupitia mtandao wa Airtel Money. Labda tu kwa kuelezea ni kwamba tumekuwa katika mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaweza kulipia tozo kwa kupitia mitandao ya simu. Na nafikiri mitandao mingine ilikuwa imeshatangulia, lakini kwa namna ya pekee kabisa kwa ubia tulionao sasa hivi na serikali, basi tukaona ni vema ili tuje tukuelezee kwa kifupi kwamba sasa Watanzania wale ambao tunawapelekea huduma, ambao sasa tuna wateja zaidi ya milioni 11 ambao wanatumia mtandao wa Airtel, lakini vile vile tuna wateja ambao wanatumia huduma zetu za kifedha za Airtel Money, na hawa sasa ambao wataweza kutumia mtandao wa Airtel ili kuweza kulipia tozo na ada ambazo zinachajiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na labda tu niseme kwamba tutaendelea kuboresha zaidi huduma hizi ili kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kuweza kutimiza yale matakwa yake ambayo ameyaweka kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunaamini kabisa kwamba hizi ada na tozo ambazo zinalipwa na Watanzania ndizo ambazo zinapelekea serikali kuweza kufanya miradi ya maendeleo, na tutaendelea kuiunga mkono serikali kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi basi wanatumia mtandao wa Airtel. Na vile tu niseme ni waombe Watanzania kwamba mtandao wa Airtel ni wa kwenu. Leo hii serikali ya Tanzania inamiliki asilimia 49 ya Airtel Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo pale unapokuwa umetumia mtandao wetu, basi kwa njia ya pekee kabisa unakuwa umewekeza kwako mwenyewe, kwa vile serikali ya Tanzania ndiyo yenye hisa za asilimia 49 kupitia msajili wa hazina.
Lakini natoa shukurani nyingi sana kwa shirika la Airtel, kampuni ya Airtel na uongozi mzima wa kampuni yenu ya Airtel kwa hatua hii ambayo mmefikia, ambayo umetoka kuniambia sasa hivi, hatua muhimu mliofikia na mliochukua ya kutujumulisha sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika kutumia vyema mfumo wa malipo ya serikali ya kielektroniki, yani GPG, kwa kuunganisha na huduma yenu ya Airtel Money. Sisi tumeanza kutumia mfumo wa simu za mkononi. Tunaruhusu sasa Watanzania watumie simu za mkononi kulipia kodi ya ardhi, pango la ardhi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa zamani wa digitali wa watu kufika maofisini, kuulizia bili na kupewa risiti zile za njano, kwanza ulikuwa unaokosesha mapato serikali, kwa sababu zile risiti zilikuwa zinachapishwa ovyo, mapato yalikuwa haingii serikalini, lakini yalikuwa yanawezesha vile vile kupatana na maafisa wa ardhi kiwango hafifu au kidogo zaidi kulipa ukilinganisha na vipato viwango halisi ambavyo wanastahili kulipa. Baada ya hapo, baada ya serikali kuanzisha huu mfumo wa elektroniki wa GPG, taasisi zote zinazokusanya maduhuli zimeagizwa kutumia mfumo huu. Tunashukuru kwamba Wizara ya Ardhi tulikuwa ni watu wa kwanza kujiunga katika mfumo huu wa kukusanya kodi na tozo zote zinazotozwa na serikali kupitia Wizara ya Ardhi zimeunganishwa na GPG. Na fedha zetu sisi watu wanaweza kalipa kupitia mitandao ya simu au mabenki. Lakini kwa kipindi chote hiki Airtel mlikuwa hamjajiunga, japo ni mtandao mkubwa ambao serikali ni wadau wakubwa na wanahisa wakubwa katika kampuni ya Airtel. Kwa leo nashukuru sana kusikia kwamba Airtel sasa na nyinyi mmejiunga kwenye mfumo huu, na kwamba kwa Watanzania wote nataka kuwatangazia kwamba mlikuwa mnatumia mifumo mbalimbali ya simu kulipa kodi ya pango la ardhi. Leo nataka niwajulishe kwamba Airtel wamejiunga nao. Kwa hiyo unaweza kulipa pango la kodi ya ardhi ya kila mwaka unalodaiwa kupitia Airtel Money, kwa sababu leo wamekuja kujitambulisha rasmi kwamba kwa yeyote ambaye ni mwanachama wa Airtel Money anaweza kupata huduma ya kulipia kodi ya pango la ardhi na tozo mbalimbali zinazotozwa na Wizara ya Ardhi.
kupitia Airtel Money. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawashukuru yale makampuni mengine yalianza siku nyingi, lakini nawashukuru nyinyi zaidi kwa safari hii ndefu mlioianza, na kwa sababu nyinyi sisi kama serikali tuna hisa humo asilimia 49. Kwa hiyo tunajua kwamba Watanzania wengi wakitumia mfumo huu na serikali itapata gawio kubwa zaidi, lakini tunajua kwamba sisi ni shareholders wa kampuni hii. Nawashukuru sana kwa kujiunga, lakini nataka niwaombe mtusaidie kwa nguvu zaidi kuhamasisha na nyinyi ili wananchi wajue kwamba kweli mko kazini na wanaweza kulipia huu mfumo wenu wa Airtel Money kodi zetu za ardhi. Tulishatangaza siku zote kama wizara namna ya kulipa kodi ya ardhi. Leo mwananchi wa kawaida hahitaji kwenda kwenye ofisi ya ardhi ya wilaya au kwa kamishna wa kanda au wizarani ili alipe kodi ya pango la ardhi. Pale pale alipo kwenye simu ya kiganjani anaweza akapiga simu, akapiga tu, yani akabonyeza nyota 152 nyota 00 nyota. Baada ya hapo utapata maelekezo ya namna ya kufanya kulipia, hata mpaka utaikuta Airtel Money. Na ukitaka kulipia kwa Airtel Money au mitandao mingine ni kupiga hiyo namba, utapata maelekezo na utalipa kodi zote na tozo za ardhi.